Si wanapenda kubang.
Oh, tuonane mwakani, mwaka huu tukutane
Shega mwakani.
Ah, tutaonana mwakani.
Iliachiwa mwezi wa Novemba, ilikuwa tarehe 1, 2024. Inafahamika kwa jina la Tukutane Mwakani.
Tayari.
Ngoma ilivyoachiwa ilifanya vizuri sana.
Mm. Sure.
Sasa nina mastori nayo ya Sinza hii.
Na unazungumzia ngoma kama hii ilifungua milango mikubwa, sababu baadaye kuna kolabo kubwa zikaanza kudondoka hapo.
Yeah.
Kuna lile dude alidondosha na Barnaba Asante lile.
Yeah.
Lakini ASLAM sasa hivi bana kama te yani.
Na hii pia ngoma walifanyia remix juu.
Yeah.
Walifanyia remix.
Mm.
Na kitu kingine ni kwamba ilivyoachiwa Tukutane Mwakani, ikaja management ikataka ifanye naye kazi ASLAM.
Mm. Mm. Yeah. Bwana.
ASLAM akadondoka wino.
Mm.
Na ile management mkataba wake ulikuwa unasoma si chini ya miaka 10. Yaani si chini ya miaka 10.
Miaka 10.
10 years.
Yo, for real?
Miaka mingi hiyo.
Kwa tunazungumzia management ambayo tukashuhudia madude mengi ya ASLAM kipindi hicho, sababu ukiangalia machupa ambayo alikuwa anadondoka hapo kivumbi.
Ya moto ndio hiyo management. Sasa management ikawa haieleweki. Madude yanaachiwa, hawafanyi promotion. Kuna vitu ambavyo vipo kwenye mkataba vinaenda tofauti kabisa. Kwa hiyo ASLAM akaona hapa mbona kama anapotea.
Mm.
Anataka kujivua, lakini amesha sign 10 years. Ameandika mpaka barua, alafu washikaji wanamiliki kila kitu kuanzia YouTube channel yake, mitandao yake ya kijamii.
Mm.
Kuna jamaa pale maskani Sinza akanasema mpaka namba yake ya simu wanaimiliki.
Eh?
Yeah.
Hivi.